La Mbeere Kaskazini. Manzu.
Asante sana Clement Masombo, huyo bila shaka amekuwa nasi tangu asubuhi na hivi sasa kituarifu kinachojiri kwamba hali imekuwa tulivu licha ya asubuhi kuwepo na wasiwasi wa hapa na pale. Tatizo ni lile lile mtazamaji, kwamba idadi ya wapiga kura iko chini sana, vijana hawaonekani katika kura hizo, lakini pia zaidi kilichojiri nyakati za asubuhi ni vurugu ambazo ziliweza kushuhudiwa, na hivi sasa labda tutaangazia mjadala wetu hapa tukiangazia hili swala la wahuni, manake limekuwa ni jambo ambalo linalochipuka na kuzua wasiwasi. Kwa nini labda nikianza na Nyaribo upande ule wa kulia kule, labda iweje sasa kuwe kunatumiwa wahuni katika kuleta mtafaruku, uharibifu, wakati ambapo nikikumbuka jana tu Wizara ya Usalama wa Ndani kupitia Waziri Kipchumba Murkomen alitoa tahadharisho na kuwaonya baadhi ya wagombea kwamba kamwe wasitumie wahuni na yoyote atakayemaliza kupiga kura aondoke kwenye kituo, lakini ni kana kwamba Wakenya bado.
Wakati wa ukoloni tukamaliza, tukachukua uongozi 1963, tukaendelea na uongozi wa Kenyatta, tukakuja wa Moi, tukakuja wa Kibaki, ukaingia wa Uhuru na sasa uko wa Ruto. Serikali tunasemaga ya kwamba ndio iko na monopoly of violence. Serikali iko na nguvu zaidi ya kusimamisha violence na iko nguvu sana ya ku unleash, yani kuachilia violence ifanye nini, itande.
Ushahidi ni upi hapa tukizungumzia haya mambo ya vurugu?
Ushahidi wangu kwa sasa ni kwamba wakati wowote kuna elections kuna kwanga na violence, na wale waangalifu wale wa international organizations
Ndio waangalizi wa kura
wakichaguliwa na kuulizwa mambo ilikuwaje, wanasema hapa kulikuwa na vita, hapa kulikuwa na vita, na hii sehemu kulikuwa na vita. Ukiangalia serikali imefanya nini kuzuia hiyo violence? Kwa zile ambazo data ziko available kwa sasa, hata nisipoongelelea sasa hii, zile ambazo zimepita zinaonyesha kwamba either serikali ilikuwa inajua kuna violence ama yenyewe ilifanya nini, iliwacha violence ikafanywa. Kwa hivyo lazima tuanze kwa kuambia viongozi ukweli. Viongozi wawache kuambia watu wao wafanye violence. Ukiangalia MP mmoja akitembea mara moja, MCA, wale watu ambayo wako around him wote wale wanasema ni bodyguard, wanasema ni nani, ni agent, ni nani.
wanaomzunguka,
Hawa wenye unaona hii wakati hapa Agoro, ilikuwa Agoro Sare wakati wamemhujumu Mheshimiwa Kaluma, ni nani alikuwa anasema wachia sisi tufanye nini, tu deal naye?
ndio Kaluma, ni wale watu ambao walikuwa wanamzingira,
So hapa ndio tunaanzia violence. So violence kawaida inaanza na grouping. Watu wanakubali, wanakaa pamoja na wanasema sisi huyu tutadeal naye. Unajua ukishatengeneza ile group yako, unajua ile ni kama sako, ni kama mastermind. Mmoja akisema ule kiongozi mnafuata. Na sasa unajua kwa ile hali ya kupiga kura na ile campaign, mkishasikia ati kiongozi wetu anavamiwa, sasa mnaenda kuumiza mtu bure. Sasa mtu kama huyu wa sijui ilikuwa Malava anasema jameni, nimetumwa kutoka Nairobi sijui nini. Unajua hii mtu hata apigi kura huko, anavamiwa pale.
ndio
Kwa hivyo tunashukuru vijana hawakumuua, at least na apone haraka. Ni si mzuri kamwe kukua kama kiongozi mnashikana na vijana kama 20, alafu nyinyi kazi yenu eti ni mkipata mtu mnampiga. Hii kongamano la vijana linaweza kuwa pia tukipata mtu hatuwezi kumpiga kamwe, lakini labda tutamsalimisha kwa polisi ama tutamuongelesha.
kwa polisi.
Kwa hivyo tutengeneze hiyo tradition, badala ya kwenda kupiga mtu iwe hakuna violence, iwe sasa ni tunashika mtu tunamweka kwa polisi.
Mikono ya polisi. Labda Njuguna ametaja historia, ameanza na historia kutoka enzi, labda nitataja zile za kura zile za mlolongo katika miaka 80 kule, wakati wa enzi za Rais mstaafu Moi kuja tena kwenye utawala na nini, vurugu zimekuwa zikishuhudiwa. Ili kwenda mbele, leo pia tumeshuhudia vurugu. Picha unayoona pale ni vurugu ambayo Kaluma pale akivamiwa na baadhi ya wafuasi. Kwenda mbele tufanye nini ili tuepukane mambo kama haya? IEBC ifanye nini katika kudhibiti wafuasi ambao mara nyingi wanajitokeza katika vituo alafu baadaye unakuta pande mbili zinavurugana?
Kwanza kabisa nakubaliana na wakili, serikali haiwezi jitoa kwa lawama ya hizi vurugu ambazo tunaziona, na ni vizuri pia tuweze kuelewa kila institution iko na kazi yake ambayo those constitutional institutions ziko na kazi ambazo zimepewa kikatiba. Sio kazi ya IEBC kuhakikishia wananchi usalama wao. Kazi ya IEBC ni kuhakikisha imepanga mikakati yote ya uchaguzi ili ifanyike, ili kila mwananchi aweze kupata nafasi ya kuchagua yule ambaye anataka. Lakini serikali yenyewe ndio iko na ile jukumu ya kuhakikishia wananchi ya kwamba usalama wao uko sawa. Lakini kama vile wakili amesema, tumeona serikali yetu, sio tu hii yenye inaongozwa na William Ruto, hata zile zingine zimepita ziki tuonyesha mfano mbaya sana katika mambo ya kuheshimu sheria ya nchi. Na ndio maana unaona ya kwamba wananchi, tunajua vizuri ya kwamba wananchi wakishika mtu ambaye pengine anafanya against vile inafaa, wanafaa kushika huyo mtu wamsalimishe kwa askari ili achukuliwe hatua za kisheria. Lakini kwa sababu serikali nayo haijajukumika, haijaoneshana ya kwamba inatii sheria na itaweza kuhakikisha ya kwamba wamechukulia hao watu watachukulia hatua hao watu ambao ni wahuni. Ndio maana unaona ya kwamba wananchi pia wakiwapata wana
Unachukulia hatua mikononi.
kabisa.
Ndio.
Na sio tu katika uchaguzi. Ukiangalia hata juzi nimeona juzi hapa tu Nairobi, hapa Makadara, yani ya kwamba wananchi wanavurushwa na serikali katika makao zao eti kwa sababu wanataka kujenga nyumba za affordable housing wakati kuko na court order, badala ya mtaa wa Makongeni, badala ya wa serikali yenyewe ionyeshane mfano mwema ya kwamba tunajua kuna sheria, koti imesema tusimamishe haya mambo, na kwa sababu tunatii sheria tumewacha ili tuhakikishe ya kwamba tumekuwa na mazungumzo na wananchi wetu.
Mtaa wa Makongeni pale. Ndio.
Serikali inafanya opposite. Sasa una expect aje hao watu wa Makongeni kesho waanze kutii sheria? Hawatatii, kwa sababu serikali ambayo inafaa kuhakikisha sheria inafuatwa ndio ya kwanza kufanya against ile sheria ambayo inafaa kulindwa. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu naona tunafaa kuhakikisha ya kwamba tumedevelop hii culture ya kuhakikisha tunafuatilia sheria vile iko. Kama ni wakati wa uchaguzi, tuhakikishe hakuna mambo ya goonism. In fact, unashangaa ya kwamba hata wale pengine candidates wengine ambao utapata wamechaguliwa, unapata wale wamechaguliwa pia ni magoons, kwa sababu pengine the only people ambao waliweza kupata nafasi ya kwenda kuvote ni wale goons. Wale watu ambao ni wako na sober mind, wanajua wale viongozi wanahitajika, wameogopeshwa. Badala ya waende wakavote, wamekaa manyumbani kwa sababu wahuni wamejaa katika barabara. Kwa hivyo hakuna vile serikali itajitoa katika hii lawama, lazima ihakikishie wananchi usalama wao na hakuna excuse. Lakini pia vijana na waomba tusikubali kutumiwa, whether tunatumiwa na opposition ama na serikali, kwa sababu hii ni maisha yetu. Tunahitaji kuhakikisha ya kwamba mambo yetu imeangaliwa na wale viongozi ambao tumepea nafasi, ili tuache kukua kila wakati ni kulia tu, na tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe ya kwamba tumechukua kura. Nilishangaa sana juzi kuona IEBC ikituambia, ikitangaza ya kwamba by November tumekuwa na watu only 140,000 ambao wamejisajili kama wapiga kura, na target yao ni 6.3 million. Hiyo ni kumaanisha that's like 2%. Na kwa hivyo vijana hatuna excuse ya kusema eti the reason why hatujajitokeza kwa uchaguzi by election zile ziko eti ni kwa sababu sisi hatujapewa kura. Nafasi iko isipokuwa hizo maeneo ambazo ziko na by elections, lakini pia kuna Gen Z ambao walikuwa na kura 2022, kwa sababu si Gen Z yule mtu ambaye alikuwa 18 years 2022 alizaliwa 2004.
Ndio. Ndio.
Kumaanisha by 2022 bado tuko na Gen Z kule Mbeere North, kule Malava, kule Magarini ambao wako na kura lakini hawajitokezi. Kwa hivyo tuache kujipea excuse. Tujue ya kwamba tuko na maisha ya baadaye ambayo tunahitaji kurainisha mambo katika nchi yetu.
Nadhani Robert pia ulielezea vyema kwa nini Gen Z hawajitokezi na vitu kama hivyo kabla kushika mada nyingine, lakini kwenye hii mada ya matumizi ya watu hawa wahuni ya katika uchaguzi hasa, yani ni lipi la kufanywa ili kukinga matukio kama haya kwenda 2027?
Asante kwa hilo swali. Ili jambo la wahuni, ili kuweza kulitatua, tunafaa kuangalia inaanzia wapi na ni kina nani ndio wahuni.
Ndio.
Utapata ni vijana wengi ndio wahuni. Na kwa nini vijana ni wahuni? Kwa sababu hakuna ajira. Yule ambaye ana ajira haezi kuwa mhuni kwa kuwa ataangalia kazi yake.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo vile wenzangu wamesema serikali inastahili kuwajibika na kubaliana nao, kwa sababu serikali ndiyo inasababisha hawa vijana kukosa kazi. It is the obligation ya serikali kuhakikisha vijana wako na kazi, na inawaweka bila kazi ili iweze kuwatumia jinsi inavyowatumia sasa hivi, ya kuwa wanaweza patikana pesa kidogo wanapewa na wanaenda wanasababisha vurugu ambalo tunashuhudia sasa hivi.
Vurugo. Okay.
Kwa hivyo ili kulitatua, ingekuwa bora kwa hawa vijana kugeuka na kuambia hao wenyewe wako katika serikali ya kuwa tuna prefer kazi ambayo ni ya heshima, kazi ambayo haitatoa mtu mwenzangu damu, kazi ambayo tunaweza kaa chini na tuelewane, kuliko kukubali kazi ambayo ni ya kuumiza watu wala kufanya watu wajipate hospitali.
Manzo, kwa hivyo kama hatuna kazi, tuingie kupora watu na kuwachapa.
Nyaribo. Hapana, haiwezekani.
So tulikuwa tunaongezea ndugu yangu, ni kweli, ni kweli ukosefu,
Anavyosema ni kwamba ni kweli anayosema, mwisho amesema kwamba ni sisi wenyewe pia vijana tuangalie, sio tu ati tunakuja kwenye vurugu tunatumiwa
asante, ukosefu wa kazi usiwe unarusha vijana
kuharibu.
kuharibu. Lakini nakubaliana obviously, kama hatuna kazi, tuna njaa, temptation ya kufanya maovu iko hai. Lakini jameni, tuombe vijana wetu, vijana hawa ambao wanakuwa saa hii, kazi ikikosa usibebe panga, because mwishowe haikusaidii, inaharibu akili, unaanza kuona vitu kwa njia tofauti. Vile mwenzangu anasema unamwaga damu, hiyo ina maana yake, kwa sababu damu ya mtu imemwagika na aliumbwa na Mungu ambaye alikuumba wewe. Kwa hivyo isikuwe ni kizingizio eti kwa sababu nimemaliza shule. Na hii story ya kukazana nyuma ya wabunge, wanasiasa na viongozi haitasaidia mtu, ndugu yangu. Utapata hata unaweza pata 100,000 hata, lakini ni temporary.
Ndio.
Kwa hivyo watu waanze kujifikiria kwa kufuata maadili, kwenda kwa kanisa, kwenda kwa msikiti, kwenda kwa religious organization yako. Sio eti hapo ni jibu, lakini at least inarudisha mawazo yako iwe ni sawasawa, alafu uanze sasa kujitafutia riziki, kwa sababu unaweza tafuta riziki kama haujaweka mafikira yako kwa njia mzuri, unachoka haraka.
Ndio.
Kwa hivyo watu waende kwa.
Vyema kabisa kuwafahamisha tu.